Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Msasa wa Lugha. Imekuwa ni kitambo sana tangu tukutane hapa katika jukwaa hili. Nilikuwa nimetanga na jua, kama wasemavyo Waswahili kwamba atangaye na jua hujua. Basi mada yangu leo ni methali hiyo hiyo niliyoitaja kwamba anayetanga na jua daima hujua. Mwanzo kutanga ni kutembea huku na kule, kushughulika. Waswahili wanasema kwamba anayetanga na jua kwa sababu ni kwamba anayeshughulika, anayetembea hata kama jua linawaka, ni kwamba atajielimisha, atakutana na watu, watampa maoni tofauti, watampa mawazo, watampa mawaidha, watamwongezea anachokijua. Kwa hivyo tunachoambiwa ni kwamba tunapaswa kujishughulisha katika shughuli ya kuongeza elimu yetu, ya kujiongezea maarifa ili tujue. Ndipo Waswahili wakasema kwamba anayetanga na jua hujua. Ni sawa na methali inayosema kwamba kinolewacho hupata. Wajua kisu kibutu hakiwezi kukata chochote. Maana ya kuwa kibutu ni kwamba hakiwezi kukata, hakina makali. Kwa hivyo kuwa kisu kibutu kinachohitaji ni kupawa makali au kunolewa, na kinolewacho nacho hupata. Unaweza kunoa kisu kutumia jiwe la kunolea au kutumia tupa. Wajua tupa sio? Tupa ni ile aina ya chuma iliyo na makumbo kumbo hivi ambayo ukipitisha kisu baina yake huwa kisu kinapata makali. Sasa ndipo nasema kwamba kinolewacho hupata. Ni kama kutanga na jua tu. Kwa mfano, kwa mwanafunzi, kama unataka kupita mtihani wako lazima usome. Kwa hata mtu hata kama hujui kusoma, elimu huja kila siku. Unapaswa kuketi na wazee wakakupa maarifa. Unapaswa kuuliza jambo ambalo hujui ukalifahamu zaidi. Unapaswa kujisukuma, kujaribu kupata elimu, kupata maarifa, kupata mambo ambayo yatakufaa katika maisha yako, sio? Ndipo akasema Waswahili kwamba atangaye na jua hujua. Wassalamu alaikum. Hadi Ijumaa ijayo, nakutakia kila la heri. Asante sana. Mimi ni wako Mwalimu Ezekiel Gikambi. Shukran jazilan.